Rasmi, mkuu wa wilaya Chunya, kamati tendaji ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, mkurugenzi wa FUAVITA, coordinator wa Mission 21, afisa tarafa, afisa mtendaji, mchungaji wa ushirika, wakuu wa idara za kanisa, wadiakonia, watu wa makundi maalum, waandishi wa habari, wanasemina wote, Bwana Yesu asifiwe. Wanakondoo wameshinda. Salamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa siku mpya ya leo. Pili ni washukuru uongozi wa Kanisa la Moravian Jimbo la Kusini Magharibi, wakufunzi wetu kutoka FUAVITA Mission 21 na washiriki na washirika wengine wote waliofanikisha zoezi hili la elimu ya ujasiriamali katika eneo la utengenezaji wa bidhaa na usindikaji. Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wanasemina waliohudhuria kikamilifu semina ya ujasiriamali katika eneo la usindikaji na kutengeneza bidhaa kwa muda wa siku 5 ambayo imekuwa na matokeo mazuri na yenye kuleta maendeleo chanya ya kuweza kujiajiri au kuweza kuwaelimisha jamii yetu ya watu wenye ulemavu ambao hawakufika hapa. Ndugu mgeni rasmi, semina yetu ilianza tarehe 23 mwezi wa 9 2024 na kuhitimisha leo tarehe 27 mwezi wa 9 2024, na tumefanikiwa kujifunza mambo mengi na mazuri kama vile tumejifunza usalama wa chakula, jinsi ya kuhifadhi malighafi na mashine. Tumejifunza bidhaa za ushindikaji ambazo ni pilipili ya embe, sambusa, tambi, pasta, majani ya chai yenye viungo, uokaji wa mikate au keki, siagi ya karanga, kitunguu saumu na kitunguu saumu cha kilichochanganywa na tangawizi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa na yenye kuleta matunda katika kufanya semina za ujasiriamali, Codiso na Kanisa la Moravian JKM tumefanikiwa pia kuwapatia vifaa tiba watu wenye mahitaji maalum kama vile vitimwendo, fimbo nyeupe na matibabu. Pia tumechangia kuwakatia bima za afya. Pamoja na hayo, bado tuna changamoto ya kituo cha udiakonia, yaani Diaconical Rehabilitation and Training Center. Kituo hiki kitasaidia kupata sehemu ya kusindikia vyakula vyetu katika mazingira safi na salama. Pia itasaidia watu wa makundi maalum kufanya kazi ya mikono kama kusuka vikapu, kuunda mabegi na kadhalika. Kituo kitasaidia masuala ya tiba kama kufanya mazoezi ya viungo na masuala ya ushauri nasaha. Changamoto ya mikopo. Tunajua serikali yetu ni sikivu na inayotambua makundi yote, lakini tunaomba changamoto ya mikopo ya halmashauri ipunguze milolongo ya uombaji ili mikopo na hasa inatakiwa iwe rafiki kwa jamii yetu ya watu wenye ulemavu. Mikopo ya mashine vitendea kazi. Kutokana na mafunzo tuliyoyapata, jamii yetu imehamasika sana, na kwa jiografia ya mkoa wetu wa Mbeya upatikanaji wa bidhaa ni rahisi. Hivyo tunaomba serikali iongeze kipengele cha mikopo ya mashine. Mazingira na vipaumbele. Ombi letu hasa katika sehemu Za kutolea huduma, mazingira sio rafiki kuanzia miundombinu, hasa tunapoenda kupata huduma hizo. Mfano, halmashauri ya jiji, ofisi ya afisa maendeleo wa jamii na mkurugenzi zina ngazi nyingi kiasi ambacho mlemavu wa viungo au asiyeona inakuwa ni ngumu kufika. Mashine, jambo la sita, mashine na mitaji. Pamoja na mafunzo tuliyoyapata, bado jamii ya watu wenye ulemavu inaishi katika maisha yaliyo duni, ambapo inapelekea kushindwa kumudu kupata mitaji na kuweza kumiliki mashine iwe kwa kundi hata kwa mtu mmoja mmoja. Hivyo tunawaomba wadau mbalimbali watakaokuwa tayari kutusaidia kulipia gharama za kununua mashine za kusindika vyakula kama ya kutengeneza siagi. Namba 7, elimu juu ya watu wenye ulemavu. Tunaiomba serikali pamoja na mashirika mbalimbali kuendelea kutoa elimu na kuweka misisitizo juu ya kuishi na kuwatambua watu wenye ulemavu kama sehemu ya jamii na isiyoonyesha ubaguzi, unyanyapaa, kwa sababu mtu mwenye ulemavu ana haki ya kuishi, haki ya kuwa na makazi, haki ya kutodhalilishwa na kuheshimiwa utu wake, hasa majina yanayotumika mitaani kama chiba, baga, kiwete, kilema, kipofu, asiyesikia, taira. Pia wazazi au walezi wasiwafungie ndani na kuwanyima haki zao za msingi kama kusoma, kucheza na kusafiri. Tunaomba serikali iendelee kuwasaidia wanafunzi waliopo mashuleni kwa kujenga miundombinu na vitendea kazi, pia mashirika kuwasaidia watu wenye ulemavu vifaa saidizi. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru tena wewe na msafara wako kwa kutenga muda wenu na kuja kuhitimisha semina yetu leo iliyofanyika hapa Chunya. Hakika Mungu awabariki sana. Karibu sana na asante kwa kunisikiliza. Risala hii imeandaliwa na shirika la Codiso na kusomwa na katibu wa idara ya udiakonia KMT KKM, ndugu Eliud Joseph Mahenge. Asante sana.